Historia ya kuhusiana na habari ya nyumba ya Bikira Maria au Mariamu mama yake na Yesu Kristo. Nyumba hii inapatikana katika ardhi ya Uturuki ya sasa ambayo zamani ilikuwa ikitambulika kama Asia Ndogo. Ukienda pale utaiona hiyo nyumba ni halisi kabisa, ipo katika ardhi ya Uturuki. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 27, Biblia inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Huyu mwanafunzi aliyekuwa akipendwa na Yesu ni Yohana, Mtume Yohana. Na mwaka wa 33 BK baada ya Kristo kusurubiwa, kuteswa na kuuawa, na alifufuka siku ya tatu kama alivyosema. Aliwatokea wanafunzi wake ndani ya siku 40. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maneno haya ambayo yameandikwa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ya kwamba watapokea nguvu akishawajilia juu yao, watapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Hiki ni kipindi ambacho Yesu aliwatokea wanafunzi wake baada ya kuwa amefufuka. Ukianza mstari wa 3, hii sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Ndani ya muda wa siku 40 baada ya Yesu kuwa amefufuka, hakupaa moja kwa moja kwenda mbinguni. Maana yake aliwatokea wanafunzi kwa idadi walikuwa ni 120, lakini walikuwa ni zaidi ya wanafunzi kama 500, kuwatoa wale 12 na yule mmoja Yuda aliyemsaliti Yesu, lakini akachaguliwa mwingine ambaye anaitwa Matia. Walikuwepo wengine ambao hawakutajwa kwa majina yao, lakini ukisoma katika waraka wa Wakorinto utaona idadi ya wanafunzi zaidi ya 500 waliokuwa pale Yerusalemu, walikaa mahali pamoja kwenye nyumba ambayo inasadikiwa ilikuwa ni ya Petro. Walikuwa mahali pa juu. Wale 120 walipanda juu zaidi na wengine walibaki floor ya chini. Na wale 120 akiwemo Yohana ambaye tumesoma katika Injili yake ile sura ya 19 mstari wa 25, kabla Yesu hajakata roho alitoa maagizo kwa mama yake, lakini pia Huyu mwanafunzi wake ampendaye ambaye alikuwa ni Yohana. Sasa baada ya tukio la kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost. Neno Pentecost maana yake ni siku 50 baada ya Pasaka, Yesu kusulubiwa na kuuawa, iliangukia siku ya 50 ambayo inaitwa Pentecost. Baada ya wanafunzi kuwa wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa wanaabudu sehemu moja wakiwa Yerusalemu. Lakini baadaye kulikuwa na mwanafunzi mmoja anaitwa Stefano. Alikuwa akitumiwa kwa miujiza. Yeye alikuwa kama shemasi ndani ya kanisa, lakini alikuwa anatumiwa na Mungu kwa miujiza na karama kubwa. Biblia inasema ya kwamba alikamatwa na kuanza kupondwa mawe, na hilo zoezi lilisimamiwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli wa Tarso, ambaye baadaye alikutana na Yesu akabadilishwa jina akaitwa Paulo, ambaye ni mtume wa mataifa. Sasa baada ya lile tukio la kuuawa Stefano na mateso makali ambayo yalikabili kanisa, ilibidi hao wanafunzi waanze kutawanyika. Kwa hiyo Yohana alimchukua Mariamu au Bikira Maria, yeye akakimbilia eneo la Asia Ndogo ambayo tunaiita Uturuki ya sasa. Na mji mkuu wa Asia Ndogo au Uturuki ulikuwa ukitambulika kama Efeso. Lakini Marko yeye alikimbilia Misri. Alipofika Misri naye alianza kuhubiri, naye tutapata historia yake. Lakini leo nataka nizungumzie kuhusiana na habari ya nyumba ya Bikira Maria au Mariamu. Kwa video ya kwanza ambayo nimeiposti, utaona nimeambatanisha picha pamoja na video fupi fupi ili uwe na uhalisia na uhakika wa kitabu hiki kitakatifu ambacho ni Biblia. Kila kilichoandikwa humu ni kweli na amina, na hakuna uongo wowote, ila uthibitisho upo halisi sasa katika dunia hii na katika Mashariki ya Kati. Ukifika katika eneo la Uturuki ndipo utakapoyaona mabaki ya makanisa 7 ambayo baadaye kwa neema ya Mungu nitakuletea historia ya vipindi 7 vya kanisa. Kwa hiyo baada ya Yohana kumchukua kuelekea kule Asia Ndogo au Uturuki, ni kwamba Yohana akiwa pale alielekea katika ile milima ya Biribiri. Ukiwa Uturuki, milima ya Biribiri ndipo ambapo kuna nyumba ambayo aliishi Mariamu ambaye alikuwa ni mama yake na Yesu. Kwa hiyo unaposoma Injili ya Luka kuanzia sura ya kwanza, wakati malaika ametumwa kwa Mariamu alikuwa Yerusalemu pale Bethlehem, ndipo alipopatia ujauzito kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ndipo alipomkuzia Kristo wetu, ambayo ile yote Samaria kule, na baadaye Yesu akaanza kuhubiri maeneo mbalimbali ndani ya Yerusalemu. Na yenyewe hiyo historia nitakuletea kwa uwazi na uthibitisho wa kimazingira. Kwa hiyo ule mwaka wa 33 BK Yohana alimchukua Mariamu akawa amekimbilia maeneo ya mji wa Uturuki ambaye ni Asia Ndogo. Lakini pia kumbuka ya kwamba kwa wakati huo dola la Kirumi ndilo ambalo lilikuwa linatawala karibia dunia yote. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hata Israeli ilikuwa ni koloni la Kirumi. Na hawa Warumi walikuwa wamegawanya majimbo.
Kulikuwa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaitwa makaisari, ambao wao walikuwa wamesambazwa duniani kote, lakini katika Uturuki kulikuwa na makaisari zaidi ya 10 ambao utakuja kupata historia yake. Kuna kaisari mmoja ambaye anaitwa Domitian, ambaye yeye alifikia hatua ya kujenga sanamu yake na hekalu lake, na akawaamuru watu wamwabudu yeye kwa sababu alijiita yeye ni Mungu. Lile hekalu lipo na picha yake nitakuonyesha katika video hii. Utaona kabisa na sanamu lake lipo, ya kwamba yeye alifikia kiwango cha kuona kulingana na uwezo wa kifedha, hekima na maarifa na nguvu alizokuwa nazo, akafikiri ya kwamba yeye ni Mungu na akawaambia watu wamwabudu. Kwa hiyo Yohana, kwa sababu alikuwepo pale Uturuki na alikuwa ni kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo 12, yeye aliendelea kuhubiri habari njema za wokovu na za neema na za watu kumjua Yesu Kristo na Mungu Jehova. Kwa hiyo alikabiliana na upinzani mkubwa sana Yohana. Sio Yohana Mbatizaji, Yohana mtume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Kaisari Domitian alisababisha upinzani mkubwa sana kwa Yohana, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa la Efeso, ambalo lilikuwa ni kanisa kubwa, ni kati ya yale makanisa 7, lakini la Efeso ndio lilikuwa kubwa zaidi. Na makanisa mengine ndani ya Uturuki nitakuletea habari zake. Kwa hiyo Yohana alikabiliana uso kwa uso na huyu Kaisari kumwambia ya kwamba hatuwezi kuabudu sanamu wala kumwabudu mwanadamu wala kuiabudu miungu. Ndipo huyu Domitian alimkamata Yohana, akawaagiza askari wake wampasue katikati kwa msumeno. Walivyojaribu kumpasua kwa msumeno, Yohana aliunganika tena. Domitian akulizika, huyu Kaisari akaamua kuchukua pipa kubwa, lilikuwa ni pipa la rami, wakaichemsha ile rami, wakaweka na mafuta mle ndani, wakamchukua Yohana mtume wa Yesu, wakamdumbukiza ndani ya ile pipa la mafuta. Lakini Yohana hakufa, maana yake aliendelea kuwa hai, wakamtoa akiwa hai. Domitian akawaza, akaona huyu mtu ni kikwazo katika utawala wangu, nitakachofanya ni nini? Kulikuwa na kisiwa kimoja ambacho kinaitwa Patmo, ambacho kinapatikana Ugiriki ya sasa. Ukitoka Uturuki kuelekea Ugiriki ni kama kilomita 120 au 120 au kilomita 200 kulingana na maeneo ya Uturuki, kwa sababu Uturuki imegawanyika mara mbili. Kuna Uturuki ambayo imeingia huku Asia na ipo ambayo imeingia European, maana yake inapakana na Romania, yale mataifa ya bara la Ulaya. Kwa hiyo Uturuki imegawanyika mara mbili. Kuna Waturuki ambao wana asili ya Kizungu, wanaongea Kiingereza, wanatumia na Kiarabu, lakini wao ni Waturuki na ni Waislamu. Lakini pia huku upande wa Asia ni Waturuki ambao wana asili ya Kiarabu, lakini pia na wao ni Waislamu. Kwa hiyo Uturuki imeingia upande wa bara la Ulaya na iko upande wa Asia. Kwa hiyo Uturuki ni eneo muhimu sana la kimataifa. Ndio maana unaona hata G7 walikuwa wanajitahidi ili Uturuki waiingize katika ile G7. Kwa sababu gani? Maana yake hawa, yani ni taifa ambalo liko katikati ya Ulaya pamoja na Asia. Kwa hiyo huku Ulaya wanajua Uturuki ikiachwa Free bila kuwa upande wetu, maadui wanaweza wakapenya. Lakini huku pia Asia na wenyewe wanawaza hivyo hivyo. Kwa hiyo hata Urusi na mataifa mengine kama Romania, kama Hungary, Ukraine, manake yanakaribiana na Uturuki. Kwa hiyo huyu mfalme Domitian aliamua kumkamata Yohana na kumpeleka kwenye kisiwa cha Patmo ambacho kiko Ugiriki ya sasa. Kile kilikuwa ni kisiwa ambacho hakikaliwi na wanadamu. Sasa wamejenga mji ambao unaitwa Island, Island ya Ugiriki, maana yake kisiwa cha Ugiriki. Lakini wakati ule kulikuwa hakuna mji, kulikuwa na wanyama wakali, wakamtupa kule Yohana. Kwa hiyo walijua kabisa ya kwamba Yohana kule atapata chakula na pia yeye ataliwa na wanyama. Mfalme au Kaisari Domitian akatuma askari kwenda kuona kama Yohana yuko hai au alishaliwa na wanyama. Akamkuta Yohana anaandika. Ndio zile habari zinazohusu makanisa saba ambayo nimekuambia nitakuletea pia historia ya vipindi saba vya kanisa. Lakini leo ninazungumzia kwa ufupi kuthibitisha uhalisia wa nyumba ya Mariamu au Bikira Maria ambayo ipo Uturuki. Na mwaka wa 33 BK aliyemchukua Mariamu kwenda naye Uturuki au Asia ndogo alikuwa ni Yohana Mtume. Kwa hiyo baada ya huyu Domitian kutuma askari wakamkuta Yohana anaandika, walimkata mkono wa kulia ambao ukienda katika makumbusho ya Uturuki utauona mkono wa Yohana, kwa sababu walijua kabisa huyu ana ushawishi mkubwa ndani ya Uturuki na katika mji wa Efeso, kwa sababu alikabiliana na miungu mingi ambayo ilikuwa katika eneo la mji wa Uturuki. Na ule ujumbe ambao Yesu aliutuma katika kanisa la Efeso, Laodikia, Filadelfia na mengine, hiyo habari nitaileta kwa wakati mwingine. Kwa hiyo baada ya kuukata ule mkono, ni kwamba walivyorudi tena wakamkuta Yohana ana mkono mwingine. Kwa hiyo walishindwa kumuua, ilibidi wamtoe kule wamrudishe Efeso. Na kati ya mitume wa Yesu wengine wote waliuawa vibaya, wengine walikatwa vichwa, wengine walichinjwa, wengine walisulubiwa, lakini huyu Yohana yeye alikufa kifo cha kawaida, yaani kifo ambacho unaweza ukaugua wakati wako umefika, sio ambacho kinatokana na mateso kama mitume wengine. Kwa hiyo habari za Mariamu sio za kusadikika. Unaweza ukasema labda waliandika tu. No, wameandika na uthibitisho na uhalisia upo. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho kinapendwa sana duniani na ni kitabu maarufu sana duniani na ni kitabu ambacho kimepita vitabu vyote. Kwa hiyo kila kilichoandikwa ndani ya Biblia ni amina na kweli. Kama Yesu alisimama pamoja na Yohana wakati akiwa anaeneza habari njema za Yesu Kristo, hata wewe ambaye ni mhubiri wa habari njema za Yesu usiogope. Tuendelee kusema ukweli, hata kama ukweli unaumiza, hata kama ukweli utawagusa wakuu, lazima tuwaeleze kile ambacho Mungu anakitaka. Leo hii kanisa limeingiliana na mifumo mbalimbali za kimamlaka. Sio rahisi sana kuleta kile ambacho Mungu anataka kama maonyo, kwa sababu hata dola ya Kirumi, ukisoma katika historia, baada ya kuona Yesu amekuwa na ushawishi mkubwa na baada ya Yesu kuondoka wanafunzi wake wamekuwa na ushawishi mkubwa, ilibidi na wao waingie, watoke kwenye masuala ya dola, Wakajiingiza nao katika masuala ya imani. Ndio maana unasikia Rumi Empire, mara unasikia hata ule mwaka wa 600 baada ya Uislamu kuingia, utasikia hata kutana na habari mpaka walivyoteka kuiteka Uturuki na kubadilisha ule mji na kuuita majina mengine. Kwa sasa ni kwamba ni kwa sababu ya ule ushawishi mkubwa ambao ulikuwa ndani ya wanafunzi wa Yesu. Walikuwa na uwezo wa kumuonya mtu yeyote bila kujali nafasi ya mamlaka na bila kujali nafasi ya uwezo alio nao ndani ya jamii. Wahubiri wa sasa, Mungu atupe neema na kutusaidia, kwa sababu Mungu anakuangalia wewe kama mtumishi wa Mungu ili uweze kuwa mdomo wake, uwe mikono yake, uwe miguu yake, kwa ajili ya kuwaeleza jamii yako ambayo imekuzunguka juu ya habari njema za Yesu Kristo. Palipo na makosa, lazima makosa yakemewe. Ambapo haki haitendeki, lazima haki isimamiwe. Tulete ule uhalisia wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama watu wamevuka hata utaratibu wa kawaida wa desturi, wanaanza kuingia katika masuala ya wanawake kuoana na wanaume katika masuala ya ushoga, lazima tuyakemee, hayakubariki katika nchi uliopo, taifa ulilopo, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Uko tayari kuwaeleza watu kweli? Uko tayari kuihubiri injili ya kweli? Utakaposimama kwa ajili ya kuihubiri injili ya kweli, mbingu zitakuwepo kwa ajili ya kuthibitisha kile unachokisema. Na baadaye utamuona Mtume Paulo baada ya kuwa amekutana na injili ya Yesu Kristo na kubadilika, na yeye alielekea mji wa Efeso na alienda mpaka kwenye lile kanisa, na yeye ndiye aliyeandika habari za kanisa la Efeso. Kwa hiyo leo nimekuletea kwa ufupi, lakini endelea kufuatilia katika akaunti zangu zote. Nina akaunti YouTube ambayo inatambulika kama Pastor Lazaro Samwel Kilala, lakini nina akaunti TikTok ambayo inatambulika Lazaro Samweli 2015, lakini nina akaunti nyingine ambayo iko Facebook ambayo inatambulika kama Lazaro Samweli, na nina akaunti nyingine ambayo iko Instagram ambayo inatambulika kama Lazaro Samweli 2020 2022. Lakini nina akaunti nyingine ambayo iko trending ambayo inatambulika kama Lazaro Samweli 2020 2022. Hizi zote ni akaunti zangu. Lakini pia na kwenye Telegram na kwenye Snapchat utanipata kwa majina ya Lazaro Samweli, lakini pia kwenye status utanipata kwa majina ya Lazaro Samweli. Kama una swali lolote niulize, na kama unahitaji ushauri ni bure, na kama unahitaji maombi ni bure, na kama unataka kunikaribisha nije kuwafundisha watu wako, kanisa lako ambalo unaliongoza, mji wako, taifa lako, napatikana kwa namba hii +255 7 4 6 5 0 0 0 0 3 07 46 50 0 0 0 3. Utanipata kwa WhatsApp na utanipata kwa kupiga kawaida, lakini pia unaweza ukanitumia ujumbe kwenye hivi vyombo vyote nilivyokutajia. Unaweza ukanitumia ujumbe kwa sababu kwenye WhatsApp kuna sehemu ya kutuma ujumbe, lakini pia kwenye Facebook Hata kwenye Instagram unaweza ukaandika hapo chini. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Mjiandae kuendelea kupata historia ya kweli, historia iliyo hai inayohusiana na habari ya Biblia. Endelea kunifuatilia. Mungu akubariki. Amen.